Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na hapaswi kuzungumza lolote juu ya maamuzi yaliyotajwa na mahakama. Nilichokuja kuzungumza mimi hapa ni maamuzi ya mahakama, na hii ni ofisi yangu. Nina haki ya kuwajulisha Watanzania kwamba yeye aliitisha press conference akilikondemu hili gazeti kwamba limekuwa likiandika habari za uongo, habari za uzushi, habari za kinafiki. Mimi nimekuja kuambia Watanzania kwamba Dr. Abasi amethibitika mahakamani kwamba hakuwa mkweli. Mahakama imelifungulia ile gazeti. Sasa kule nitaenda kufata procedure nyingine ambazo yeye ana mamlaka nazo ambazo ametajwa kwenye hii hukumu, kutoa leseni ya magazeti. Hiyo nitaenda. Lakini hapa kesi hii imeamriwa tarehe 24 Jumanne iliyopita. Sawa? Dr. Abasi alikuwepo mahakamani, yani mtu wa maelezo alikuwepo mahakamani tarehe 24 kwa mujibu wa ya ruling hii. Wakili wa serikali alikuwepo siku wakati wanapokea oda. Ngoja niwasaidie kidogo, maana mnajua eh? Siku hiyo alikuwepo Mheshimiwa Nashoni advocate, alikuwepo Paulini Ndendeme ambaye anamwakilisha mdaiwa wa pili na mdaiwa wa tatu. Sio? Mdaiwa wa pili ni watatu ni mdaiwa wa pili ni naibu waziri na mdaiwa wa tatu ndio Dr. Abasi. Yeye tokea Jumanne iliyopita aliwahi kuwaita nyinyi kuambia kwamba ile amri niliyotoa imefutwa na mahakama. Si alikuwa mahakamani? Si ameshtakiwa? Kama angekuwa yeye anataka watu wasizungumze huku, si angewaita nyinyi? Si aliwaita mwanzo wakati anafungia gazeti, akaambia ile amri niliyotoa ya kufungia gazeti imefutwa na mahakama. Kwa hiyo sasa kwa kuwa hawajajulisha, na sisi tulimwachia muda mrefu awajulishe, ameshindwa. Sisi ndio tumekuja kuwajulisha, na ndio wajibu wetu. Na hili gazeti litarudi mtaani, wananchi wanataka kuliona liko mtaani. Kwa hiyo tunajiandaa sasa, baada ya Jumatano hii, Jumatano ijayo Mwanahalisi liwe mtaani, na tunawataka wasomaji wetu.
Hata kama hamjaruhusiwa na huyo unayesema hana kibali.
Hatujaruhusiwa vipi? Mahakama imesema gazeti liendelee na lisajiliwe. Kwani sisi tunasajiliwa kama gazeti lililokuwepo kwa amri hii ya mahakama, kama gazeti lililokuwepo. Kwa hiyo maana yake tutaendelea kuomba usajili na tumeambiwa tupewe, na gazeti itaendelea kwa mtaani. Kwa hiyo sisi Jumatano ijayo tutakuwa mtaani. Wala
Kwa hiyo nyinyi kuwepo mtaani kuna tegemeana kupewa usajili na msajili wa magazeti.
mbona unapotosha? Nimekueleza, soma hiyo hukumu.
Na nimeuliza.
Sasa nachoeleza mimi na unachosema wewe, au wewe una kitu chako binafsi. Nachosema mahakama imesema gazeti liendelee kusajiliwa kama gazeti lililokuwepo. Hiyo maana yake nini? Ngoja nikusaidie kidogo. Samahani kidogo. Unisaidie kwenye hii barua. Unajua shida yenu waandishi bwana.
Au hutaki maswali? Sina kuuliza tuelewe.
No, sijakataa maswali. Inasema hivi, paragrafu yao ya mwisho wakati wa kusitisha gazeti.
Ndio.
Anasema hivyo basi, nimechukua hatua hizi nikiwa na nia njema kwako kwamba utatumia kipindi hichi kutafakari upya wajibu wako katika kutii misingi ya taaluma ya habari, sheria za nchi na zile za kimataifa, ili adhabu hii itakapomalizika, na iwapo utataka kuendelea na kazi hii, basi gazeti lako lifuate taratibu za kisheria za kupewa leseni upya na kuendeshwa kwa masharti ya leseni hiyo, na kutakia utekelezaji mwema wa maagizo haya. Ndipo mahakama iliposema ili gazeti lilikuwepo, lisajiliwe kama gazeti lililokuwepo. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Si zimetolewa leseni hapa juzi? Si zinaisha mwezi huu Agosti? Si ndio? Sasa yale magazeti ambayo yalipewa leseni, leseni zao zinaisha Agosti, yatasitisha kama hajapewa leseni mpya?
Endelea.
Yataendelea, yatasubiri leseni. Ndio hii amri iliyotoka. Yaani nilikuwa nakufafanulia ili usende.
Nimekuelewa sasa.
Sasa umeelewa eh? Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.